Tunakupenda Baba. Asante Roho Mtakatifu. Asante Kristo Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ni vizuri kuwa nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Haleluya. Ni vizuri kuwepo nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuna tofauti ya mtu ambaye ni mgonjwa asiyejiweza na anayejiweza. Mara nyingi anayejiweza huwa hajui kama ataumwa na wala hajui kama kuna siku hatajiweza, mpaka tukienda hospitali tukawakuta wale ambao hawajiwezi kabisa. Anatamani angenyosha mkono, lakini mkono una shida. Anatamani angefungua macho, lakini amepata upofu. Leo tuko nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo. Jamani, tumpe Yesu kila kitu asubuhi ya leo.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Watu wote tumsifu.
Haleluya, Jehova yu hai.
Jehova yu hai. Jehova yu hai. Mataifa tukusifu. Haleluya. Jehova yu hai. Jehova yu hai.
Jehova yu hai.
Imba, imba, Uwepo wa Mungu ni mzito mahali hapa.
Ndio.
Sijui kama mnausikia, lakini mara ya mwisho nimesoma Biblia yangu, Elisha alipomwambia Elijah ya kwamba nataka niwe na anointing kama wewe, nataka nipakwe mafuta kama wewe.
Jesus. Come on. Come on. Hallelujah. Jesus.
Elijah alimwambia kwamba umeomba jambo gumu, lakini ukiniona nikiwa nachukuliwa, hapo ndipo ambapo utaweza kupata lile joho.
Come on. Hallelujah.
Haleluya.
Jesus.
Mungu wetu ni Mungu ambaye hana upendeleo. Hilo joho liko hata leo. Bwana asifiwe sana.
Ndio. Amen.
Hilo joho liko mahali hapa hata leo. Hilo joho ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Haleluya.
Hallelujah.
Anakuambia grab it and touch it. Anakuambia lirukie. Haleluya.
Jesus.
Unajua chakula kikiwekwa mezani, kazi ni kwako wewe unayekula. Kuna wengine wanakula chapchapu na kuna wengine wanakula taratibu. Wewe unayekula taratibu, shauri yako. Kuna kipindi kikifika, Biblia inasema ya kwamba akamwambia Naamani, jirushe kwenye maji. Naamani akasema, huko nilikotoka kwani kulikuwa hakuna maji? Mbona huko nilikotoka kulikuwa na mito na maji? Yule mtumishi wake akamwambia, kwani usitii tu? Tumeshakuja mpaka hapa, tii tu. Tumeshakuja nyumbani mwa Bwana, tutii tu. Haleluya. Na alipojirusha kwenye maji, ukoma akawa umetakasika. Haleluya. Hallelujah. Glory to God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yes, God. Yes, God. Glorious God, Mchungaji wangu.
Wewe ni wachungaji wangu.
Yeah.
Ya,
Yeah.
ya,
Wewe ni ukombozi wangu. Yeah. Yeah. Tena wewe ni maficho yangu. Yeah. Yeah.
Thank you, Jesus.
Tena wewe ni mwalimu wetu.
Glory to Jesus. Thank you, Jesus.
Yeah. Yeah. Hallelujah. Yeah. Tena wewe watuonyesha njia ya kupitia. Ya kyala kyala kyala.
Hallelujah.
Kyala nunu we. Kyala nunu we. Hallelujah. Tena wewe ndiwe Mungu wetu. Mungu wa ANBC. Hey, Mungu wa ANBC. Yeah. Wewe Baba
Wewe ni wa thamani kwangu. Ya,
ni wa thamani kwangu.
Wewe ni wa thamani kwangu. Ya,
Wewe ndiwe Baba yetu Yahweh. Yeah. You are mighty. You are marvelous. You are awesome. You are powerful. You are faithful. Yeah. You are great I am. You are Alpha and Omega. You are mighty God. Yeah. Ni wa thamani kwangu.
Wewe ni wa thamani kwangu. Ya,
Ni wa thamani kwangu.
Wewe ni wa thamani kwangu. Ya,
Hallelujah. Unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, unastahili kuheshimiwa Bwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna mwema kama wewe, hakuna mtakatifu kama wewe, hakuna aliye mwaminifu kama wewe. Asante kwa kutusimamisha, asante kwa kutuwezesha, asante kwa kututia nguvu, asante kwa kusema nasi Bwana, asante kwa kutuonyesha njia ya kupitia, huku jicho lako likitutazama.
The name of Hallelujah.
Pokea sifa na utukufu Bwana, pokea sifa na utukufu. Hey, we adore you, God. Receive the adoration from this place. Pokea sifa na utukufu Bwana katika jina la Yesu. Unapoendelea kuwagusa watu wako, unapoendelea kuwaponya watu wako, unapoendelea kuwajaza watu wako, endelea Bwana kutuongoza katika jina la Yesu. Tuongoze katika njia itupasayo ili tuweze kufika tunapopaswa katika jina la Yesu. Hallelujah.
Hallelujah.
Pokea sifa na utukufu.
Thank you, Jesus.
Kila mtu ainue mdomo wake.
In the name of Jesus.
Kila mtu Mwako. Tunafurahi tena kuweza kurudi nyumbani mwako, kwa maana kuna kipindi shetani alituibia furaha ya wokovu, tukawa tukija kanisani hatuna furaha, lakini wewe uliye Bwana wa vita umerudisha furaha tena.
Yes, hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Asante Yesu. Asante Yesu.
Yes, Jesus. Yes, Father. Yes, Lord.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Yes, Jesus.
We worship you, King of Glory.
Hallelujah.
We worship you, King of Glory.
Hallelujah.
Have your way in this place, O God of mercy. We worship you. We worship you. We worship you. Nobody else but you, King of Glory. Nobody else but you, God of mercy. Nobody else but you, God of love. Nobody else but you, God of compassion. Bless us today, O God. Touch us today, O God of mercy.
Hallelujah. In the name of Jesus.
Visit us today, Lord God, in the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
We worship you, we worship you.
Yes, Jesus.
We worship you, King of Glory. We lift up our hands and worship you.
Jesus.
We lift up our hands, Lord God. We lift up our hands, Lord God.
Hallelujah.
We lift up our hands, Lord God.
Yes, Jesus.
We lift up our hands, Lord God, today.
Hallelujah. Yes, Jesus.
We lift up our hands. We worship you, we worship you, we worship you.
Yes, Lord. Hallelujah.
Have your way in this place today.
Jesus.
Have your way in this place, oh God of mercy. Touch us today.
Yes, Lord.
Touch us today.
Yes, Jesus.
You are so holy in this place. You are so holy. So holy. Thank you, Jesus.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, e Baba, To your name, Jesus.
Yes, God.
Hallelujah.
Hallelujah.
We give you praise and we honor you today.
Thank you, Jesus.
We give you praise and we adore you today.
Glory to
We give you praise and we respect you today. Receive the glory and honor, O God, in Jesus' mighty name.
Jesus.
Hallelujah. And every soul say amen.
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 Hallelujah.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Glory to Jesus.
Tunaweza kukaa. Are you Lord God Almighty? Yes, God. Worthy is your, worthy is your, yes, Lord. You are holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is your name. Worthy is your name. Amen. Hallelujah. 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 For the Lord Almighty reigns. Sing hallelujah. Hallelujah. Holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy, worthy is your name. Worthy is your name. Worthy is your name. You are holy. Yes, God. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is your name. Worthy is your name. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Unastahili kuabudiwa.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Wangapi wanafurahi kuwa nyumbani mwa Bwana? Hallelujah. Unajua nilichojifunza this week? Kitu kimoja kidogo tu, kwamba kama vile ninavyomsifu Mungu kanisani, kila nikiamka asubuhi kwenye kitanda changu, I have to dance for the Lord. Hallelujah. Nimwambie unastahili asubuhi ya leo, maana siku ya leo haitarudi, imeshatoka hiyo.
Hallelujah. Come on.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haitarudi tena. Kwa maana na kurudishia sifa na kurudishia utukufu, kwa maana nina miguu, kwa maana ninatembea, kwa maana naweza kupumua kila asubuhi.
Come on. Come on.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio maana nasema ya kwamba pumzi ni zawadi kutoka kwa Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah. Alafu ukichanganya na kumpenda Mungu, ukichanganya hiyo na kumpenda Mungu, hallelujah, unaweza ukaenda hours you praise him because he's worthy.
Come on, mama. Come on. Come on.
Hallelujah.
Jesus.
Mungu awabariki sana.
Glory to Jesus.
Yes, God.
Tumpigie Mungu makofi na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Nisikie vigelegele, vigelegele, vigelegele. Hallelujah, hallelujah. Jamani, makofi tena na vigelegele, makofi na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Thank you.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nimesema Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Nafurahi sana kumuona kila mmoja wenu. Wengine naona mnatabasamu vizuri, mmependeza. Kuna wengine jamani, kila Jumapili mkija mmependeza sana. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Hebu tena tumpigie Mungu makofi, makofi na vigelegele pia, na vigelegele pia. I don't know if this is the microphone I should use. Hallelujah. Okay. So there has to be another one. Bwana asifiwe sana. Tutakwenda kuandaa sadaka zetu. Need a little more effect. It's not this one? That's the one. Thank you, Mama. Thank you. Tutakwenda kujiandaa na sadaka zetu kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka. Ninapenda sana kumshukuru Mungu na kuwakaribisha ndugu zetu na rafiki zetu na washirika wanaotufuata kupitia Facebook. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa kujiunga nasi watu wa Facebook, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wote ambao tupo hapa kanisani asubuhi ya leo. Nina maneno mafupi ya kuwashirikisha ambayo Bwana amenipa kuweza kuyaleta kwenu asubuhi ya leo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja wenu kama nilivyosema. Nashukuru Mungu sana hata kwa ajili ya Pastor Nnunu na yote ambayo anayafanya kututia moyo hapa kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema jina la Bwana libarikiwe.
Glory to God, glory to God.
Tutakwenda kumtolea Mungu sadaka zetu, tutakwenda kuziandaa sadaka zetu, na kwa sababu ya muda umetukimbia sana, tutapitisha chombo hapo tulipo. Chombo tutapitisha hapo tulipo. Nimekusudia kumaliza ibada baada ya nusu saa. Nimekusudia kumaliza kuhubiri baada ya nusu saa. Mwambie jirani yako, mchungaji amesema baada ya nusu saa anataka amalize kuhubiri. Naomba umwambie mwenzako, mchungaji amekusudia baada ya nusu saa awe amemaliza kuhubiri. Naona wengine mnaongea unasema mchungaji bwana. Hata unapata uvivu wa kusema hiyo sentence sababu unajua haitakuwa nusu saa. Bwana asifiwe sana. Ijumaa katika ibada yetu ya fellowship tulikuwa na muda mzuri sana. Hebu tumpigie Mungu makofi kwa ibada yetu ya Jumamosi, ya Ijumaa. Haleluya, ilikuwa nzuri sana na Bwana alitubariki. Tulikuwa na muda mzuri, Roho Mtakatifu alitutembelea, Bwana alizungumza. That's good. Well, I like that. Bwana alitutembelea, tulikuwa na kipindi kizuri cha maneno ya Mungu. Nitaendeleza kidogo pale tulipogusia siku ya Ijumaa ili kuweza kuruhusu neno hili liweze kuzama ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Kichwa cha habari cha leo ni dalili na vithibitisho vya Mkristo mzuri aliyepevuka. Dalili na vithibitisho vya Mkristo mzuri aliyepevuka. Kwa Kiingereza ni signs and evidences of a good matured Christian. Signs and evidences of a good matured Christian. Dalili na vithibitisho vya Mkristo mzuri aliyepevuka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nitakwenda kwa haraka kidogo. Nitapenda kuanza kabisa na maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23. Tutasoma hapo mambo machache, halafu tutakwenda kuangalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 13, hopefully. Actually ni Wakorinto wa kwanza sura ya 12, sio sura ya 13, sura ya 12. Tutaanza kwanza na Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23. The book of Galatians chapter number 5 verse 22 to 23. And then we're going to go to 1 Corinthians chapter number 12 verse number 8 to verse number 10. Tutaanza na Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23. Hebu tutakwenda kuyasoma maneno ya Mungu. Baada ya kuwa nimesoma, nitapenda kuomba kwa ajili ya neno hili. Let's go and start with verse number 20. Let's go back to 20. 19. 19. Verse 19. Biblia inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Jumapili iliyopita tuliangalia tukaorodhesha, tukakuta yalikuwa mangapi? 15. Kama unakumbuka. Tuliorodhesha tukakuta yako 15. Leo tutaunganisha vitu vichache vinavyoweza kutusaidia kuelewa vizuri namna ya kuenenda. Lakini kabla hatujaendelea mbele, hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimesimama mbele yako Bwana katika madhabahu yako hii kama kuhani wa mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa kazi ambayo tayari ulianza tangu tulipoanza ibada, na asante kwa namna ambavyo ulikuwa ukiendelea kusema nami kuniandaa na ibada hii ya leo. Nakushukuru sana, nimesimama mahali hapa nikikutegemea wewe Roho Mtakatifu kuyaingiza maneno haya ndani ya mioyo ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Yapo mapepo yanayojihudhurisha kuweza kuliiba neno, ninaweka moto kwa jina la Yesu. Ninaombea maindi zetu na mioyo yetu iweze kupokea neno hili kwa jina la Yesu Kristo. Utuguse Bwana, utubadilishe Baba, utujenge vile upendavyo. Ni kwa jina lako Yesu tunaomba na kukushukuru, na kila mmoja sema kwa sauti amen. Kwa sauti amen.
Amen.
Tumesoma mambo ya muhimu ambayo ni tabia za mwili. Amen.
Amen.
Mguse mwenzako umwambie tabia za mwili.
Tabia za mwili.
Mwambie tena tabia za mwili.
Tabia za mwili.
Tumezisoma na tukijaribu kukumbuka, tulipoangalia mara ya mwisho tuligundua ya kwamba ziko tabia zingine ambazo unakuwa huzijui kwamba ziko ndani yako, maana zinakuwa zimejificha.
Lakini kuna mazingira huwa yanajitokeza, na mazingira hayo ndio yanachokonoa, unagundua kumbe una kitu fulani au una shida fulani. Haya ni madhaifu ambayo mwili unakuwa nayo na huchagui, yanakuwa tu yako mule ndani, na mengine yanatupata kutegemeana na nani. Nisikilize kwa makini, tukutegemeana na nani tumemweka karibu yetu. Si unajua kuna wengine sio walevi mpaka akiishi na mlevi.
Ndio.
Hale, hale, jamani, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tumesoma katika Viku 15 hapa mstari wa 21 unasema ulevi. Unaona neno ulevi. Kuna tabia zingine hapa unaweza usiwe nazo mpaka ukiishi na mtu mwenye hiyo tabia inakuambukiza. Si mnaamini hivyo?
Ndio.
Kuna wengine huwa hawana tabia ya uasherati au uzinzi mpaka akipata rafiki ambaye ana hizo tabia,
Kweli kabisa.
zinachomoka huko ndani, zinachokonolewa huko ndani. Na kwa sababu mwili unahangaika na mambo haya, ninataka tuangalie namna ambavyo liko tunda la Roho ambalo linafanya kazi ya kusafisha au kutugeuza au kutushape tuwe vile ambavyo Bwana anataka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tukajifunza kwamba Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu ndiye anayetuwezesha kuweza kucontrol vitu hivi, na vingine vinazimishwa kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Tuanzie mstari wa 8. Biblia inasema hapo tunachokisoma tulikiangalia pia, hizi ni karama za Roho Mtakatifu. Amen. Biblia inasema maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Let's go next to 11. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Bwana asifiwe sana. Tukasoma hizi karama za Roho Mtakatifu, nazo ni zinatoka kwa Roho Mtakatifu anayetupatia. Sasa kwa ajili ya muda wetu nikupeleke kwenye points ambazo nataka kuzizungumzia leo. I'm going to go to my talking points. My talking points. Kama tulivyozisoma bila kuzirudia, let me go to my next point. Hizi ni tafsiri tulizoziangalia nazo za kila moja ya hizo karama. Na kwa sababu ninataka nimalize mapema, kwa sababu tuliziangalia, nataka uweze kujikumbusha kidogo. Tutazigusa tu chache. The gift of wisdom. Hii tulisema ni nini? Karama ya
Neno hekima.
neno la hekima. Jamani, tunakumbuka kidogo.
Ndio.
Neno la hekima, ambapo ni uwezo wa kufanya maamuzi na kutoa uongozi kadiri Mungu anavyotaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hii karama ni tofauti na ile ambayo tunazaliwa nayo. Kuna hekima ambayo unaipata kwanza kwa kuzaliwa nayo, halafu kuna hekima unayoipata kwa kuishi. Bwana asifiwe sana. Tukajifunza kwamba kuna njia zaidi ya mbili ambazo mwanadamu anapata hekima. Moja ni hekima tu ile ambayo unakuwa nayo kama mtu, halafu hekima ya pili ni ile unayoipata kutokana na uzoefu wa vitu unavyovipitia kwenye maisha. Wao utakuta hekima ya kijana mwenye miaka 15, 16 ni tofauti na hekima ya mtu mwenye miaka 30, 40 na kuendelea. Kwa sababu kadiri unavyoishi muda mrefu ndipo unaweza kupambanua vitu, ndipo unaweza kulinganisha vitu sawa sawa. Na hii ya sehemu ya pili ya kupitia uzoefu, Bwana anataka Wakristo tuweze kuwa nayo, maana ndio inayotusaidia hata kuwaongoza wengine. Ndio maana kwenye uongozi ni jambo zuri unapokuwa na viongozi watu wazima, maana yake wamepata hekima nyingine kupitia kuishi muda mrefu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nigusie kidogo ndoa. Sifundishi ndoa. Hata kwenye ndoa tunapooana tukiwa vijana, hekima yetu wakati wa ujana ni tofauti tunapokaa muda zaidi katika ndoa zetu. Tunapokuwa vijana, maamuzi yetu ni moto, sema moto. Tunapokuwa vijana, maamuzi yetu Mama Deo ni chap chap, sema chap chap. Tunapokuwa vijana kuna moto ambao hatuuonaji kwa sababu sisi wenyewe ni moto. Kwa kuna moto mwingine hatuuoni. Lakini unapoendelea kuishi muda mrefu kuna risks. Kwa Kiswahili hivi ni nini? Tahadhari, si ndio? Risk. I love this when we cannot find a Swahili word for risk. My God. Huh? Okay. Ni kweli unategemea kutumia Biblia. Ngoja nilielezee tu. Riski ni ile kujihamu au
Hatarisha.
kujihatarisha ukiamini kwamba utakuwa salama. Kuna vitu vingine jamani huwa tunafanya mtu mwingine hawezi kufanya. Kuna watu wengine wamejifunza kuogelea kwa kutokujali kunywa maji vibaba viwili vitatu vinne vitano. Kuna mwingine hata kujaribu kugusa maji marefu marufuku. Kwa hiyo kumfundisha kuogelea mtu huyu wa hivi ni kazi sana. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wake wa kuriski, uwezo wake wa kujaribu, kudea, Kiswahili si nini hapo? Kuthubutu, thank you. Uwezo wake wa kuthubutu ni mdogo. Uwezo wa kuthubutu wa kijana ni tofauti na uwezo wa kuthubutu wa mtu mzima. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo katika kuishi kwetu, unapoendelea mbele unazidi kupata hekima. Kuna kuthubutu kwingine fanya ukiwa peke yako, sio ukiwa na mimi. Kuna kuthubutu kwingine fanya kabla hujamuoa yule msichana, usifanye wakati yule msichana yupo. Unajiamini tu wewe una uwezo wa kukaa kwenye kachumba kadogo na msichana mzuri na ukasema kwamba mimi nimejaa roho, hakuna kitu kinaweza kikatokea. Naweza nikakaa na msichana mzuri mrembo kwenye chumba kimoja na hakuna shida kabisa. Wewe, Mungu atusaidie sana. Amen. Kuna kaukimya fulani.
Lakini huo ni ukweli. Kwa hiyo hekima hii inatusaidia tena hata unapooa. Ile si umeoa unaanza kuishi na mwanamke, hekima, au umeolewa unaanza kuishi na mume, hekima nyingine tena inaanza kuongezeka. Kuna maamuzi ambayo tulikuwa tunayafanya chap chap kabla hatujaoa wala kuolewa. Ukishaoa, ukishaolewa, maamuzi ya chap chap yanapunguzwa mbio. Lazima kwanza umuulize mwenzako, na kama unampenda au unamthamini au unamsikiliza, ukisema akasema hapana. Hata kama ulishapanga magari na marafiki zako, mnipitie saa 2 usiku, mnipitie saa 5 usiku, mama au baba akisema haa, unatafuta lugha ya kuambia jamani, utajua mwenyewe kwa namna ya kusema. Kama ni kuwadanganya utajua, lakini tayari ukishaoa kuna hekima nyingine unaanza kupata, na hiyo hekima inakuja kwa mitindo miwili. Kuna ile unayoipata kwa hiari yako mwenyewe, na kuna ile unaolazimishiwa na mwenzako, inafinywa tu ndani yako. Ulikuwa umezoea kutukana tukana au kukasirika ovyo, inafinywa, usiwe unanifokea mimi. Hello? Mmeganda jamani, si kama mmeganda. Ukiolewa na mwanamume amezoea kufoka foka foka foka, na wewe ulikotoka hujazoea kufoka fokewa foka fokewa, akikupiga mbili tatu, kuna mahali unafika unasema sasa kaka, kama utamuita kaka au uncle au mume wangu, vile utakavyomuita, sasa uncle, mimi nilikotoka huwa mimi naweza nikakuelewa bila kunifokea. Unaanza kuingiziwa hekima kwa nguvu nguvu, maana yake kwa hiari ilikuwa ngumu kuipata. Sema amen. Kama ulikuwa umezoea ukikasirika unavunja vyombo, ukifika ndani ya ndoa utavunja cha kwanza dadatu na kitavunjika cha pili. Nimekwenda nje nasema ni kwa unavunja vyombo na haleluya, nimesema haleluya. Pastor Nono, ukivunja chombo cha kwanza, sio wewe lakini mama, ukivunja chombo cha kwanza na cha pili, hautavunja vyote. Kuna mahali huyo baba atasema he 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 he. Hold on, hold on. Mama, matrekta ya kuvunja vyombo siyahitaji. Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Hii hekima inatusaidia sana, inatusaidia sana kuweza kuenenda na kuzidi kujifunza hata namna ya kutembea na Mungu. Maana Mungu naye anahitaji tuwe na hekima kutembea naye. Bila hekima utapata shida kumpendeza Mungu na kufanya maamuzi yanayompendeza Mungu. Hekima inazuia usifuate mwili bali unafuata roho. Haleluya. Sasa kwa sababu ya muda nitaruka vyote hivyo. Nitaruka vyote hivyo. Nitakwenda tusome kidogo. Tusome kidogo point moja. Muda wangu unazidi kwenda, nimeahidi kwa kumaliza baada ya nusu saa. Nataka nikimbilie huko, kwa hiyo utanivumilia kidogo. Nataka kuruka vitu vichache hapa ili niweze kufanikiwa kumaliza kwa muda ambao nimetaka kumaliza leo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome Wagalatia sura ya 5, the book of Galatians chapter 5. Galatians chapter 5 verse 22 to 23.
Tulisoma kuanzia sura ya 19 mpaka 21. Tukasoma nini? Matendo au tabia za mwili, tunakumbuka? Amen. Tukasoma matendo au tabia za mwili. Huu mstari wa 22 na 23 unatuletea kitu kinaitwa tunda la Roho. Sema tunda la Roho. Tunda la Roho. Kichwa cha habari kama unakikumbuka ni dalili na vithibitisho vya Mkristo mzuri aliyepevuka. Cha kwanza tunakwenda kusoma tunda la Roho, halafu tutaanza kuangalia hizo dalili za Mkristo na vithibitisho vya Mkristo mzuri aliyepevuka. Tusome. Lakini tunda la Roho ni namba 1. Tunahesabu jamani, tunahesabu. Tusome kwa sauti. Namba 1.
Upendo,
Asante sana, unanisaidia. Tunasema wote kwa pamoja. Namba 2.
furaha,
Asante sana, kila mmoja sauti. Namba 3.
amani,
Namba 4, uvumilivu. Namba 5, utu wema, kwa sauti. Namba 6, fadhili. Namba 7, uaminifu. Namba 8, upole. Namba 9, kiasi. Namba 10, juu ya mambo kama hayo hakuna
sheria.
Nisikilize. Kuna karama 9 na pia tunda la Roho lina vitu 9. Unanipata hapo jamani? Mnanipata eh? Tunda la Roho lina tabia 9. Karama ziko
9.
Tulisoma 9. Tukasoma tabia za mwili tulizozisoma kuanzia mstari wa 19 mpaka 21 ziko 15. Kwa hiyo tuweze kuunganisha hapo. Karama 9, tunda la Roho tabia 9, halafu tabia za mwili tukasoma 15. Tukakuta kwamba katika hizo 15 kuna zingine hazijatajwa na Biblia imesema kwamba na zingine zinazofanana kama hizo. Tukagundua kwamba kuna vingine havijatajwa lakini vipo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika tunda la Roho, kabla jamani, namaliza kuhubiri. Mwambie mwenzako mchungaji anamaliza kuhubiri. Naona mpaka wengine wanacheka kabisa. Mama Shukuru amecheka kabisa, yaani leo itakuwa safi kweli. Haleluya. Nimesema haleluya. Namaliza. Katika kanisa, Roho Mtakatifu, mnisikilize kwa makini niweze kumaliza hapa. Roho Mtakatifu ndiye anayegawa karama 9, na Roho Mtakatifu ndiye anayeleta tunda la Roho ndani yetu lenye tabia 9. Mmenipata hapo, si ndio? Roho Mtakatifu ndiye anayetoa karama 9, na Roho Mtakatifu anasema kwamba huwa anamgawia kila mmoja kadiri yeye mwenyewe atakavyo. Kwa maana nyingine, ni vigumu sana kuwa na karama zote 9 mtu mmoja. Lakini ukija kwenye tunda la Roho, tabia za tunda la Roho, kila Mkristo anapaswa kuwa nazo zote 9. Na ni Roho Mtakatifu anayekupa hizo, anayekuletea au anakuwekea matunda haya, ndiye anayekuwezesha Matunda haya yaanze kupata nafasi ndani yako, kwa sababu yote yana sababu yake ndani yetu. Kwa hiyo tukakuta ya kwanza kabisa ambayo ilianza kutajwa, ya kwanza iliyoanza kutajwa, hebu nikumbushe ni ipi? Tuseme kwa sauti, kwa sauti tena.
Upendo. Upendo.
Tumekuta ya kwanza iliyoanza kutajwa ni upendo. Ijumaa tulipokutana kwenye fellowship tukagundua kwamba zingine zote zilizobakia zinaitegemea sana hii ya kwanza ya upendo, na kwamba mtu akiwa hana upendo hizi zingine ni ngumu sana. Haleluya, haleluya. Lakini tukagundua pia, take me back to verse number 20, verse number 22. Tukagundua pia kwamba verse number 22, tukagundua kwamba huu upendo kukiwa hakuna furaha haiwezekani upendo kufanya kazi. Tukagundua pia kwamba kukiwa hakuna amani upendo una mashaka. Tukagundua pia kwamba kukiwa hakuna uvumilivu au utu wema au fadhili upendo una shida. Tukakubaliana kwa maneno ya Mungu yaliyowekwa kwamba upendo unapokuwa umejaa ndani yetu ndipo hivi vitu vingine vinawezekana, na hata vile vilivyo vigumu Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha. Amen. Amen. Kwa sababu upendo ni wa msingi sana kuyabeba mengine yote manane. Narudia tena, kwa sababu upendo ni wa msingi sana kuyabeba mengine yote manane. Nataka tuchungulie tu kidogo kuhusu upendo halafu niweze kumaliza. Upendo, love. I'm going to talk about love. Upendo katika uchunguzi uko wa aina tatu. Kuna aina zingine zimeongezwa ongezwa, lakini mimi nikae na hizi aina tatu. Aina ya kwanza kwenye Kigiriki, aina ya kwanza inaitwa eros. Sijui kama kuna Kiswahili chake jamani. Eros. Hii ni sensual love. Inatokana na senses, inatokana na namna unavyojisikia. Mnanisikia? Inatokana na namna unavyojisikia. Ni upendo ambao unazalika kutokana na namna unavyojisikia, Mama Shukuru. Wa pili unaitwa philia. Philia ni upendo wa kirafiki wa watu wanaopendana. Anaweza kuwa ni mke na mme, mtu na mchumba wake, naitwa upendo wa philia. Ni kwenye hilo hilo eneo la upendo. Na upendo wa tatu ni upendo unaoitwa agape. Upendo wa agape ni upendo wa yeye Mungu kutupenda, sio sisi kumpenda, ni Mungu kutupenda. Na sisi tukishapendwa na Mungu anatuambukiza sisi sasa. Halafu akishatuambukiza ndipo tunaweza kumpenda yeye na kupendana sisi kwa sisi. Haleluya. Nimesema haleluya. Bwana lazima akusaidie kupata upendo wa agape. Akikupatia upendo wa agape, upendo wa agape ni msafi. Upendo wa agape una heshima. Upendo wa agape una hekima. Upendo wa agape una uvumilivu. Upendo wa agape una utu wema. Upendo wa agape unaacha mambo mengi. Upendo huo lazima Bwana akupatie, na upendo huo unasukumwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Ni upendo ambao Roho anausukuma ndani yetu. Ni upendo ambao Roho anatuwezesha. Anapotupenda akatusamehe dhambi zetu Yesu, akatutakasa, ndipo tunapokea Roho Mtakatifu, na yeye anatuwezesha kupendana kwa utakatifu, kupendana kwa usafi, kuogopa kutendeana ubaya. Ukiona tunaanza kutendeana ubaya, shida imeingia.
Ukiona tunaanza kutendeana ubaya, shida imeingia. Ukiona tunaanza kulipizana baya kwa baya, shida imeingia. Tukiona tunatamani mke wa mwenzako, shida imeingia. Maana upendo wa agape, upendo wa Mungu ni msafi, ni mtakatifu, unaepuka mabaya, ni unataka wema. Haleluya! Nimesema haleluya. Ndio maana nikasema upendo unabeba yale mengine yote manane, uvumilivu, kwa sababu ni upendo ambao tunaozungumza, upendo wa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Nataka kumaliza hapa, napomaliza nataka unisikilize vizuri, nisikilize vizuri sana. Upendo lazima uchanganywe na hivi vitu vingine. Hekima ni muhimu sana kwenye upendo huu, upendo wa agape. Eti kwa sababu nakupenda haimaanishi kwamba naweza tu nikaja nikakaa kwenye mapaja yako. Eti ndani ya Yesu tuna amani, ndani ya Yesu tuko huru, ndani ya Yesu tuko huru. Upendo huu unatakiwa uwe na hekima. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Shetani, nisikilizeni, shetani kwa sababu anajua kwamba upendo ndio msingi unaoshika nyumba nzima. Unapojenga nyumba ya tunda la Roho, inapojengwa hiyo nyumba ya tunda la Roho, kinachowekwa kwenye msingi uko chini kwanza, ili nyumba ipate kuwa na nguvu, iweze kuwa imara, ni upendo. Msingi unajengwa na kuanza na upendo. Upendo ukishakolea, msingi wa tunda la Roho unakuwa umekamata vizuri sana. Shetani anajua ni namna gani afanye aweze kutikisa huo msingi, upate nyufa, upasuke. Ukipasuka tayari mtu anaanza kwenda chini. Kwa hiyo anachokifanya, namaliza, anachokifanya shetani anakwenda kwenye zile tabia nane zilizobakia. Anakwenda kwenye zile tabia nane zilizobakia. Tukasema kwamba upendo kinachofuatia ni nini? Tulisema furaha. Halafu cha tatu tukasema amani. Shetani anaweza kutaka kugusa furaha yako. Unakaa na mume wako vizuri, una furaha. Unakaa na mke wako vizuri, una furaha, una amani. Mama Deo, unakaa na watu, una furaha, una amani. Anaweza akagusa kitu kikaribu ile furaha. Akigusa kitu, anakwenda kwenye tabia za mwili. Tumezisoma, si ndio? Ulevi, uzinzi, matukano, vitu vya namna hiyo. Anakwenda kule kwenye tabia za mwili 15, anachukua kimoja, anamrushia mtu au anakichokonoa ndani ya mtu ili kuje kushitua au kuharibu furaha yako. Unaona anavyofanya? Akigusa furaha yako, amegusa na amani yako. Tangu lini ukakaa mahali una furaha halafu una amani? Haiwezekani. Haiwezekani ukawa na furaha halafu hauna amani, wala haiwezekani ukawa una amani lakini huna furaha. Hivyo viwili vinakaa pamoja. Kwa hiyo akigusa furaha yako, Hivi unajua neno moja lisilo lenyewe linaondoa furaha yako. Unaweza ukaingia nyumbani kwako, umetoka kazini, umetoka zako dukani, umefurahi, unaingia tu, unayekutana naye kama ni mume wako, ni mke wako, ni mtoto, ni jirani, anakurushia neno hili. Na furaha inafanya nini? Furaha inafanya nini? Inapotea. Ndio maana hekima huwa ni ya muhimu. Mnanisikia watu wa Mungu? Kuna vitu vingine watu wa Facebook mnanisikia? Kuna vitu vingine watu wa Mungu, unapotaka kuongea unajiuliza mara mbili mbili, hivi huu ni wakati sahihi wa kulisema hili? Kuna vitu vingine usikiseme haraka, kinahitaji utulivu, maanake kikitoka vibaya mama kinaumiza moyo. Kwa hiyo kwanza lazima kuwe kuna muda sahihi wa kukisema. La pili, lugha sahihi ya kusema. Na ndoa ni mwalimu mzuri. Nasema tena, ndoa ni mwalimu mzuri, au uchumba ni kiwanja kizuri, ni chuo kizuri cha kujua ubaya wa maneno fulani fulani. Wakati mwingine linaweza lisiwe neno, kakawa katabia. Ukafanya kwa kitu kanamchafua mwenzako na furaha yake inafanya nini? Anakwenda kule kwenye tabia za mwili 15. Yeye shetani nawaambia huwa anajua kuchokonoa ndani yetu. Na kuna zile tabia ambazo anajua tunapambana nazo. Kwa mfano mdogo tu, kuna wengine wana shida ya ulevi, Mama Shukuru. Kwa hiyo anajua mke au mume hapendi ulevi, lakini huyu mama au huyu baba ni mlevi sana. Huyu mama au mke ambaye hapendi ulevi ameshamwambia acha, inatuharibia ndoa, inatuharibia familia, inatuharibia mapenzi yetu. Siku umefurahi, unajiandaa, unamsubiri mwenzako, anatokea amelewa vizuri, kiatu amevaa kichwani akidhani kwamba ni kofia. Yaani ulevi huo ukikolea unafanya vitu vya ajabu wewe. Si mnaamini hivyo eh? Ulevi ukikolea unachanganyikiwa. Unaweza ukatema mate upande huu halafu ukafukia huku shukuru. Mtu anatema pa anafunika huku. Ni hatari. Kwa hiyo unaingia nyumbani, anakuangalia namna ulivyokolea mpaka umekolea vizuri, maana umekunywa ukakunywa ukashiba ukashiba ukajisikia vizuri. Unatokea nyumbani una akili sita. Anashindwa mwenzako kujua anashughulika na akili ipi, maana ziko sita. Na ulevi ukikolea unaanza kusema na mengine ambayo hukupaswa kusema. Kuna watu wengine akiwa amelewa ndio anaanza kusema siri fulani fulani. Sasa nasikia tu, ndoa yangu bana, mimi ndoa yangu bana, kila nikiingia nikiwa nimekosea kosea, yule mama ananitukana sana, ananitukana sana. Sasa watu wanajua, kumbe yule mama huwa anatukana. Naona akili ya kwanza hiyo imeenda kushoto hiyo. Akili ya pili, wewe ukipika mboga zako mbona zinaungua ungua bwana, unaunguza mboga kila siku. Tayari anafichua siri zingine hapo kwamba huyu mama huwa anaunguza mboga. Mama anasema sawa, anasema usiendelee. Kwa hiyo kuna vitabia shetani akikigusa akileta nyumbani kinakata furaha ya ndani ya nyumba, kinakata furaha ya urafiki wenu, kinaondoa amani ya urafiki wenu, kinaondoa amani ya undugu wenu. Hata kwenye ndugu pia, hata kwenye undugu familia zetu, kuna matabia fulani yakitokelezea yanaondoa amani ya ndani ya familia.
Yanaondoa amani ya ndani ya ukoo. Hata uchawi pia unaondoa amani. Unajua kwenye familia kuna wengine wameamua kuwa wachawi, warozi. Unakuta una ndugu, si kama ni baba mdogo au baba wa katikati au baba mkubwa, vyovyote vile, yeye anashinda kwa waganga, anarudi kwa waganga, yani yeye ni waganga tu, na mkishamjua mnakuwa hamjui. Akitokea hata kwenye kamkutano kwa familia, ametokea, na mnajua anashinda kwa waganga, mnakosa amani. Ukiwa una shangazi au bibi ambaye ni mchawi, kila akitokea nyumbani kwako ulikuwa una furaha na kukwambia atakuja, anatokea na unajua ni mchawi. Akitokea tu unasema hey, watoto kimbia, watoto kimbia, watoto kimbia, watoto waondoke. Furaha yote inapotea. Shetani huwa anajua namna gani avuruge amani, na akivuruga amani amekwenda kugusa upendo. Ukigusagusa kitu kimoja mara nyingi, upendo unapata shida. Nimeyasema haya yote nimalize. Nimalize kwa kusema hivi, ndio maana mbele za Mungu cha muhimu na kikubwa mbele za Mungu anachokipenda sio karama tisa, ni tunda la Roho. Ni tunda la Roho, ni tabia za Roho ndio Bwana anazitafuta, na kazi ya hizo tabia ni kutushape, kututengeneza. Moja ya sababu za tunda la Roho ni kuweza kutubadilisha, tupendeze mbele za Bwana, tupendeze mbele za watu wengine. Tunda la Roho ni kutufanya tukae vizuri sisi kwa sisi, tumwakilishe Yesu kwenye maisha yetu. Haleluya! Nimesema haleluya, nimesema haleluya. Hebu makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Yupo Bwana tunayemtumikia, yupo Yesu tunayemtumikia, Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye mamlaka, Yesu ashindwe na jambo, Yesu anayetupenda, anataka tubadilike, anataka tuwe na nguvu, anataka tupendane, anataka tumshinde shetani. Lakini lazima tuelewe ya kwamba hatupaswi kumpa shetani nafasi. Haleluya! Nimesema haleluya. Simama. Tunaweza kutamani karama kubwa kubwa za Roho Mtakatifu, tusijali tabia za mwili. Inauma sana ukimkuta mtu ana karama kubwa kaka Kenny, halafu ana jeuri. Unafika mahali hata karama yake huitaki. Si ndio mama Safi? Ukikuta mtu ana karama ya kuimba, anaimba sana, lakini ana kiburi. Unaweza ukashindwa hata kutaka kusikia nyimbo zake. Unakuta mtu ananena kwa lugha mpaka moto unatoka, lakini jeuri kweli. Karama ni nzuri, lakini kinachompendeza Mungu sio karama. Kinachompendeza Mungu ni tunda la Roho kukamilika ndani ya maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tuchukue dakika moja, kila mmoja hapa ndani. Kumbuka Roho Mtakatifu ndiye amezishikilia hizo tabia 9 za Roho Mtakatifu, za tunda la Roho. Nataka tutumie dakika chache, lakini ukitoka hapa uanze maisha ya kumwambia Bwana, kabla hujanipandisha, kabla hujanipa karama kubwa, hebu nisaidie kwanza tunda la Roho lifanye kazi ndani yangu. Kumbuka, karama ni kwa ajili ya one another. Karama ni kwa ajili ya sisi wenyewe. Kwa hiyo kama ninapenda au nataka kuifurahia karama yako, lazima nione kuna upendo nyuma yako, lazima nione kuna hekima nyuma yako, lazima nione kuna uvumilivu Nyuma yako. Lazima nione kuna utu wema nyuma yako. Nione kuna kujinyenyekeza nyuma yako. Tuanze jamani safari. Niseme hivi, karama kubwa kubwa hazitumiki kwenye vigezo vya kuingia mbinguni, lakini tunda, tabia za tunda la Roho zinatumika zote kuingia mbinguni. Narudia tena, karama zote hata moja haitumiki kwenda mbinguni, lakini tabia za Roho Mtakatifu zinatumika zote kuweza kuingia mbinguni. Tuanze safari, kila mmoja, kama unajiita Mkristo, kama unajiita Mkristo, tuanze safari jamani, wote wa Kristo, kila mmoja hapa tunajijua katika hizi tabia tisa, ni wapi unapata shida, ni wapi ninapata shida, najua ni wapi ninapata shida. Tuanze kumwambia huyu anayetoa hizi tabia, Roho Mtakatifu aanze kutushape, aanze kutushape, aanze kututengeneza, aanze kututengeneza watu wa Mungu, aanze kututengeneza kidogo kidogo. Mahali pengine kuna wengine labda hasira ni tatizo, au chuki ni tatizo, au roho mbaya, au kulipiza kisasi, mimi sijui chochote kile unajua kinakusumbua. Tuanze kumwambia Bwana, nisaidie hapa, niponde hapa, niwezeshe hapa, nisaidie, nisaidie. Tuanze jamani, hata Yesu akirudi kesho tuingie mbinguni. Hizi matunda ya Roho ndio muhimu kumpendeza Bwana. Kila mtu funika macho yako na ufungue kinywa chako. Nitamrudisha tena hapa mzee wa kanisa Elder Gladys, ataomba kwa kifupi, halafu tamleta dada Atu ataendeleza hayo maombi, na akimaliza kuomba tutafikia mwisho wa ibada yetu. Ataomba kwa kifupi, alafu dada Atu atakuja kuendelea. Tunaombea Bwana tuwezeshe haya matunda yafanye kazi pale tunaposikia uchungu sana. Bwana tuwezeshe uchungu tuuachilie, atusaidie kuelewa. Kila mmoja fungua mdomo, mwambie Bwana, ni kipindi cha wewe na Mungu sasa, sio kipindi cha wewe na mhubiri. Mahubiri yamekwisha, ni wewe na Mungu kumwambia Bwana. Glory to Jesus.
Haleluya. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena. Asante kwa mahubiri ambayo mtumishi wako ametufundisha Baba. Baba, tusaidie katika jina la Yesu, tunda la rohoni ndani yetu, upendo, amani, furaha ndani yetu Baba. Tunakuomba, tunakusihi, tusaidie wote Baba, uvumilivu ndani yetu Baba, kama alivyosema mtumishi wako, hayo ndio yatakayotusaidia kuingia mbinguni Baba. Katika jina la Yesu tunakuomba Baba, neno hili tunalisili kwa damu ya Yesu Baba. Tunaomba Baba utusaidie neno hili Baba, to practice this word that to be taught to us today, oh God. Hatuwezi bila Roho wako Mtakatifu Baba. Roho Mtakatifu tunakuomba, enable us, equip us, Holy Spirit the living God. Tunakutegemea wewe Baba, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, shughulika na mioyo yetu sasa, shughulika na maindi zetu Baba, katika jina la Yesu, my God, my King. Kama alivyofundisha mtumishi wako, tusikimbilie gifti kubwa, bali tufanyie kazi tunda la rohoni kwanza Baba. Tuwezeshe katika jina la Yesu. Tunajiachilia chini yako, tunajinyenyekeza, tunaomba moyo unyenyekevu Baba. Ondoa ujuaji ndani yetu, ondoa pride ndani yetu Baba, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tawala, tawala mioyo yetu, tawala, transform us, oh God, with the word that you preached. Renew our mind with the word, oh God, katika jina la Yesu. Tunamkemea yule mwovu anaiba neno linapopandwa, tunamkemea shetani, umeshindwa katika jina la Yesu. Tunalisili tena neno hili kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ule mwovu asipate nafasi katika jina la Yesu. Baba, tunakuamini, maneno yako yamethibitishwa, yamehakikishwa. Hili ni neno lako Baba, katika jina la Yesu naliamini, katika jina la Yesu ni ukweli uliofundishwa Baba. Tusaidie wote, oh God. I pray our mind that to receive it, oh God. I pray that our mind to receive this word with gladness heart, oh God. Katika jina la Yesu, restore back the first love, oh God. The first love when you got saved, you excited about you. Katika jina la Yesu, restore back amani ndani yetu, restore back joy, Ndio maana ulimtoa mwana Yesu Kristo afe azikwe kwa ajili ya dhambi zetu Baba. Ndio maana Baba, the innocent blood, the precious blood of Jesus. Asante Baba kwa damu ya Yesu. Oh, hukumspare mwanao. Oh yes God, Jesus Christ. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu Baba. Walikuonyesha kwamba unatupenda sana, unatuthamini sana Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu wangu. In Jesus name I pray, believe it's done. Amen.
In the name, tuendelee kuomba, tuendelee kuomba, tuendelee kuomba katika jina la Yesu. Tusaidie Yesu, tusaidie Mtakatifu, tusaidie.
Asante Bwana, asante Mtakatifu, Mungu mwema, asante Bwana kwa neno hili.
Chonge, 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 chonge chonge, Mungu wetu mwema, chonge Jehova, tenge, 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 tusafishe Jehova, tusafishe, tusaidie, tuwezeshe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Asante Bwana, neno hili tunaenda kulisio katika mioyo yetu Bwana. Asante Bwana kwa neno jema kwa wakati kama huu Bwana. Na tunaomba asante, tunasema asante kwa neno hili tena Bwana. Roho Mtakatifu, ulijua muda huu, ulijua siku ya leo Bwana, tukapokee neno such as this, my God. The agape love, the Spirit of the living God, the Spirit of the living God.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Saidie Bwana, hatuwezi bila wewe Bwana. Saidie Mtakatifu, saidie tunda likafanye kazi ndani yetu Bwana.
katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, in the name of Jesus, Lord, change us, Lord, mold us, Lord, mold us, mold us, Lord God, purify us, Lord, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Saidie tunda ili stir the fruit in us, my God. Tukatembee kwa uvumilivu, tukatembee kwa unyenyekevu, tukatembee kwa neema yako Bwana, kwa jina la Yesu. Hatuwezi bila wewe Roho Mtakatifu. Tusaidie Mtakatifu, saidie Roho Mtakatifu. Tembee tukiwa na unyenyekevu, tembee tukisameheana, tembee tukiwa na uvumilivu mbele yako Bwana.
Yes, God, yes, God, yes, God.
Tusinyosheane vidole Mtakatifu.
Yes, God, yes, Lord, yes,
Upendo wako utawale mioyo yetu. Upendo wako utawale sisi kwa sisi, my God.
yes, God, yes, God, yes, God, yes, Lord.
Tupendane, tupendane sisi kwa sisi.
Kwa jina la Yesu. Yes, Baba. Yes, Baba.
Tuondoe judgment in each other, my God.
Yes, Baba. Yes, Baba. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tusaidie Mtakatifu, hatuwezi bila wewe. Tusaidie Roho Mtakatifu, stir up the fruit in us, my God. Geuza wicked ways, my God, tutembee tukikupendeza.
Baba, takasa nia zetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu.
Tusipokuwa na tunda hili Bwana, hatuwezi kuona utukufu wako, hatuwezi kukuona wewe Bwana. Tusaidie, tusaidie Bwana, tunda hili likafanye kazi ndani yetu Bwana. Tufinyange upya Bwana, tengeneza mioyo yetu tena Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Mungu mwema, tunapoimaliza ibada hii Bwana, tembee vyema nawe Bwana, tukafanya yanayokupendeza Bwana, katuongoze wiki hii tunayoianza Bwana, tukutane tena Jumapili ijayo Bwana, tukiwa na nguvu na afya njema Bwana.
Yes, Baba. Ndio, ndio Baba, jina la Yesu, jina la Yesu,
Malaika wako akatuongoze Mtakatifu.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Roho Mtakatifu, tangulia katika njia zetu Bwana, ongoza njia zetu kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Tunaikabidhi ibada ya Jumanne kwa jina la Yesu, ibada ya Ijumaa kwa jina la Yesu Bwana.
jina la Yesu,
Funika watoto wetu, tufunike sote Bwana kwa damu ya Yesu.
jina la Yesu,
Tuongoze Bwana, vinywa vyetu viwe vya kukuabudu na kukusifu Bwana, kwa jina la Yesu.
jina la Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu.
Guide our mind, my God, kwa jina la Yesu. Asante Mungu mwema, asante Mtakatifu, kwa sababu wewe ni Mungu katika maisha yetu.
Haleluya, haleluya, kwa jina la Yesu, haleluya, amen.
Pokea sifa zote na utukufu kwa jina la Yesu. Asante Mungu mwema, amen.
Baba, tunakushukuru sana kwa kusema nasi leo. Na waweka mikononi mwako sasa watakatifu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Tunapoondoka mahali hapa, katika jina la Yesu tembea nasi. Kwa jina la Yesu Kristo tembea nasi, ukatutunze na kutulinda. Ninaomba mkono wako ukawe juu ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Na wabariki Baba sasa, na wabariki kwa jina la Yesu. Ninawabariki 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 kwa jina la Yesu. Kama kuhani wa madhabahu hii, kama kuhani wa madhabahu hii, ninawabariki watu wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utawalinda, utawatunza, utawashika, utawaepusha na mabaya, waepushe na mabaya, waepushe na wabaya kwa jina la Yesu. Wape hekima, wape uvumilivu, watunze Baba katika jina la Yesu. Bariki watoto wao katika jina la Yesu. Bariki fedha zao, bariki uchumi wao, wainue kwa jina la Yesu. Linda afya zao, waponye walio wagonjwa, Ponya ndoa za watu kwa jina la Yesu. Ponya uchungu, ponya uchungu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Weka amani katikati yetu Bwana. Tunakupenda, tunakushukuru, ni kwa jina la Yesu Kristo. Na kila mmoja sema amen. Sema amen. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Tukae. Napenda kuwashukuru watu wa Facebook kwa kuweza kuhudhuria ibada yetu. Mungu awabariki sana. Tunawapenda, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja wenu, hata wale ambao mnatuma sadaka zenu. Mungu awabariki sana. Tunawapenda, tunawashukuru sana na asante sana kwa kututia moyo na kujiunga nasi. Tumefikia mwisho wa ibada yetu. Mungu awabariki sana. Bye bye.